Mitaani, jina langu ni Salma Mohamed. Kenya inajiandaa na uchaguzi mkuu unaotarajiwa mwakani. Tume ya IEBC hivi punde imetangaza kwamba yeyote yule mwenye azma ya kuwania nyadhifa yoyote ile atahitajika kuwa na shahada ya degree. Wakenya wana yapi ya kuzungumza kuhusu hilo?
Kuna kusoma na kuelimika. Hivi ni vitu viwili tofauti. Waweza kuwa umesoma lakini hujaelimika, kama vile kuna kukua na kukomaa. Waweza kuwa mkua lakini hujakomaa. Sasa viongozi wengi ambao tuko nao katika parliament ama katika senate ama katika wapi, wansoma lakini hawajakomaa, wankua lakini hawajakomaa, wansoma lakini hawajaelimika. Kwa sababu angekuwa kweli wameelimika kabisa na degree, basi kusema ukweli wangeangalia huyu mwananchi wa chini hapa. Mwananchi wa chini sasa yaumia, yaumia na wale walioko kule juu wako na madegree. Tukiangalia wakati wa kama Moi, mzee Moi, Moi hakuwa amesoma. Kusema ule kweli, mimi mwenyewe miaka yangu 52 nilisoma kitabu cha Our President. Yeye alikuwa ni mwalimu tu, hakuwa amesoma. Lakini uongozi wa Moi na uongozi huu ambao uko na madigrii uko tofauti vibaya sana.
Hiyo kuwa na degree si vibaya, lakini sasa kulingana na sisi wenyewe wa Kenya, mi nikiangalia percentage ya wengi bado hawajakuwa na ile degree, maana wasomi sasa ndo wanaanza kuinuka sasa, kuchipuka. Wale wa zamani wengi hawakufikia hiyo level.
Kuna watu wengi sana wako na degree na wameshindwa kuongoza, wanatumia pesa vibaya, pesa vya umma wanatumia vibaya, hawajui hata nini mambo na county kutengeneza vizuri, wameshindwa. Wabunge wengi wameshindwa kazi, wanakula tu pesa, masafari. Kwa hivyo sasa wapatie vijana uongozi, vijana wasonge mbele.